Kuna ushauri unahitajika mahali Dodoma 104.4.
Ndio.
Nilipata DM kwenye TikTok ya Millard Ayo. Mwanetu tunamficha jina lake kwa sasa, lakini alisema, Millard, leo naomba nikupe hii iliyonikuta. Mimi nina mke, tumeishi zaidi ya miaka 5, misuguano ndani ni vitu vya kawaida. Lakini siku moja, sio muda mrefu, kama miezi 6 imepita, nilikuwa na chat sana usiku. Kumbe mke wangu aliniona mimi nikilala, kumbe hakulala. Akaamka akashika simu kuangalia, akakuta SMS za mshangazi. Kiukweli nilikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, lakini kanizidi kila kitu, umri, pesa, elimu. Lakini wife alichokikuta humo, kwanza alikuwa ananiulizaga pesa ninazokupaga umnunulie mkeo nguo unamnunuliaga?
Mm.
Nikasema ndio, na mke kweli anaonaga sometimes sina mchongo, lakini anavaa vizuri, kutoka out sehemu nzuri. Akaendelea kusoma akakuta ujumbe tena, akasema ila nafurahigi sana kumuona mkeo, mcheshi sana. Natamani kama mimi ningerudi umri wa mkeo, lakini siwezi. Kwa hiyo mtunze sana mke wako, nampenda sana. Na ukiwa na shida yoyote we niambie, mimi ni wako. Sasa mimi nilikuja kugundua kama aliona chat zangu na mshangazi. Ile asubuhi naamka niko mihangaiko yangu, naona pesa 500,000 imeingia. Akasema hii ya nini? Akatuma SMS akaandika mtumie vizuri sasa hiyo pesa. Nikashangaa sana. Umeelewa mpaka hapo?
Kwa inaonekana labda mke wake aliomba hiyo hela usiku.
Yes. Sasa ndo naendelea hapa, anasema nikashangaa sana. Akasema nikaingia WhatsApp nikakuta chat, alikuwa mke wangu ana chat na yule mshangazi. Anamwambia baby, samahani, juzi nilitaka kukuambia kitu lakini nikasita, lakini tuna shida hapa. Wife anaumwa, kodi hatujalipa, pesa ya kula sina, alafu mishe zangu sielewi. Itakuwaje?
Frida Amani.
Mshangazi akajibu, hasa kwa nini hukuniambia na wewe?
Mm.
Nikamjibu samahani kipenzi, nikaona jao mwezi uliopita, niliona jao mwezi uliopita 100,000. Hapo sasa mke wangu anachat naye. Yaani kwa hivi vyote hivi ni mke ndo alikuwa anachat naye. Akasema sawa, nao yani sasa hivi sina pesa kwenye simu, subiri asubuhi. Sasa wife na yeye hakufuta message makusudi, alijua nitaziona. Sijui alisahau kufuta, mimi sijui. Sasa pesa akatuma mshangazi na wife anajua kabisa hii pesa mimi nitatumiwa. Sasa hebu nisaidieni hapo.
Mm.
Anasema hii pesa nikimwambia mke wangu kuwa mshangazi katuma au nitamwambiaje? Yaani nitamwambiaje ambiaje? Maana wife kakausha ili ajue nini kitaendelea. Sasa mwenzenu unachanganyikiwa, sijarudi home hapa naingia pub, nikabusti ubongo. Hiyo ndo situation ambayo imemkuta jamaa.
Natamani nimsikie Frida kwenye sehemu zote mbili.
I love it, I love it, I love it. Kwanza makofi, makofi mengi sana kwa huyu mwanamke, naombeni mpigie makofi.
Sawa, tutampigia.
Hawezi ukafa na njaa while mume wako anahangaika na dunia. Makofi tena kwake. Yaani, ain't no way. If a man decides to cheat on you, alafu akaamua kukuaibisha kwa aina tofauti tofauti, tumia akili ya ziada kufanikisha malengo yako. Makofi kwa mwanamke tena. I really love it. Yani, kutoka moyoni nadhani hii siku ya leo, kwanza siku ya leo ilikuwa ina mambo mengi sana kwenye akili yangu, lakini hii ndo taarifa nzuri nilioipata kwa siku ya leo. Makofi tena kwenye hiyo. What a beautiful day. Personally, jamaa tayari shughuli ishakata hapo, yani ishaeleweka na nini. Kama mimi kama mwana, ningekuwa huyo jamaa na najua kabisa agency amechati mke wangu kafanya vyote hapo, mimi naituma tu ile hela alafu nakaa kimya tuone itaendaje. Mke wangu, hi my wife, nakutumia pesa tule tuone itakuwaje. Kwa sababu ninavyoelewa mwanamke lazima atakuja tu kumwambia. Lazima tu itafikia hatua hiyo, lakini for now we just send the money. Ushajikanyaga, mkeo kashaona, we maliza, tuma hiyo pesa kwa mke wako.
Sasa anamtumia pesa, anamwambiaje mke wake?
Si hela tu ya kawaida, kwani si mwanaume anamtumiaga hela? Mtumie pesa.
Yes, ndio majukumu yake kutoa matumizi.
Wife hela ya matumizi hiyo. Na usijiulize mara mbili mbili kaka, kama unataka hiyo ndoa iendelee, wewe tuma pesa. Tayari ameshaonekana mke wako anaweza kudeal na wewe na matatizo yako vizuri. Kwa hiyo send the money.
Oh.
Send the money.
Kwa hiyo ushauri wake sana sana ni ajue cha kufanya ama
Hajui. Na hapa ulisema alikuwa ameingia pub akanywe pombe, kwa sababu Ubongo hauko vizuri.
Really?
Wewe maliza kulewa lakini na usimalize hiyo hela pombe.
Anamwambiaje mke wake?
Okay, mimi nafikiri kwa sababu ameshajua mke wake amejua ukweli, arudi kusema ukweli. Alafu wao waangalie kama wanaweza kukubaliana na hiyo situation. Japo kwa mimi siwezi kuwashauri waendeleze kuentertain hiyo kwa sababu nyingi. Kwa sababu nyingi. Moja wapo kwanza ya kwanza wanachokifanya sio sahihi. Yule mwanamke wake huenda kitamvumilisha kwa sababu anaona ni fedha inaingia. Kuna kitu kimoja tunavyokikitokea kwenye cheating. Mwanaume akimcheat mwanamke, mwanamke huwa anauliza unampenda huyo mtu. Mwanaume akimcheat mwanamke wake lazima mwanamke aulize hivyo. Na mwanamke akicheat, wanaume huwa wanauliza umelala naye. Sijui kama umezielewa hizo tofauti. Yaani mara nyingi mwanamke akicheat, mwanaume atauliza umelala naye. Atataka kujua yani umelala naye, atataka kujua mambo mengine yote. Ila mwanamke akigundua mumewe kacheat, huwa atauliza unampenda. Yaani atataka kujua ana mapenzi na ule mtu, kwa sababu hiyo kulala naye sio issue. Kwa hata mke wake cha kwanza alichokuta labda kikampa unafuu, kumbe huyu mwanamke hana chuki na mimi. Yeye ana shida tu na mwanaume wangu, sio mimi, na matatizo yetu anatusaidia. But it is not healthy kabisa kwa familia nzima. Kuanzia mwanamke, kuanzia huyo mchepuko na hata huyo mwanaume, kwa sababu kuna muda atakaposhindwa kujigawa mwanaume, upande mmoja itakuwa lawama. Otherwise akubali mke wake akubali, na kama dini au taratibu zao za kimaisha zinaruhusu, amuoe yule awe mke wa pili. Yaani aihalalishe. Lakini wakifanya kwa namna ya kienyeji itakuja kuleta masumbuko makubwa mbeleni. Atakaposhindwa kubalance kama nilivyosema, kuna siku yule mwanamke asipokuwa na fedha au akawasaidia, huyu mwanamke naye anaanza kumuona sasa huyu wa nini? Kama atusaidie labda aidha ni ameishiwa kiuchumi au tu maisha yake tu, au kaona yeye hataki kuwasaidia. Lakini kingine huaga tunasema hapa kila siku, mwanamke yote ambaye anajali kwenye level hata ya kutoa vitu kama mali, huaga asipopata kile ambacho anakitegemea, hasira na maumivu kwenye kile anakuaga ni mara mbili. So anaweza akadhuru au akafanya kitu kibaya au akajidhuru au akajichukia yeye kutokana na kile ambacho atakihitaji atakikosa. Mfano, wewe huyu ana mke wake, huenda akana uko na mapenzi, huku sio mapenzi kwa sababu ni shida ndo zinamweka. Yaani huyu anatatua shida zangu ndo maana niko naye, ila mimi moyo wangu ulipo ni kwa mke wangu. Yule mwanamke akija asipoiona hiyo, asipoona akajihisi au akaja kujitambua akaona anatumika, anaweza akafanya return mbaya. Kama sio kuwaacha, kama ni mwenye moyo mzuri atawaacha na kuto kudeal nao. Lakini mwingine ambaye atakuja baadaye ataona ah, mbona imekuwa hivi, atakuja kufanya madhara. Kwa kuwasaidia ni wakubaliane. Kama mwanamke atakubali na taratibu zao zinaruhusu waoane mke wa pili, amoe mke wa pili, mke mwenza, mwanamke amepitisha. Lakini kama ikishindikana wasi entertain. Tuna tabia ya kuona ni jambo zuri kwa sababu kwa sasa hivi lina utamu, ila likifika mbeleni likikutana na changamoto linaweza kuja kuwa mtafaruku mkubwa sana sana. Na kumbuka wote wawili hao wapo pale kwa sababu ya fedha za ule mwanamke. Na ule mwanamke asijidanganye ya kwamba eti anavyofanya vile ndo atapendwa. No, ni hela zake zinapendwa. Anajisikiaje yule anapokuwa na mume wake? Kwa nini naye asiwe na mwanaume wake ambaye atamhudumia, atakuwa kwake peke yake? Alafu ukienda kwa kiimani tu yenyewe ni dhambi.
Hapo unaposhauri, umeshauri kama yani wewe mwanamke anajua.
Mimi
Anayejua ni wewe mwanaume ujue.
Mwanamke wake si kama hadi ameomba hiyo hela, ina maana tayari anajua.
The wife kama wife anajua, lakini huyo mwanamke mwingine ambaye anatoa hizi hela hana taarifa.
Hajui.
Hajui.
Na ndio maana nikamshauri huyu wa kiume kwa hichi kinachoendelea, amweleze mkeo ukweli, lakini yeye na mke wake wakae waamue, wakubaliane na hiyo hali ya kwamba kama wataendelea basi hiyo official.
Mimi navo pole ya haya navohisi kwenye hii situation ni kwamba huyu mwanamke kile kitu kimemkera, mke kama mke, na akatafuta njia ingine ya kufanya kwamba yani nahisi aliona yani hizi shida zote na bado nakuvumilia, bado kumbe una mwanamke mwingine na anakupaga na hela, acha nimkope.
Yeah, hamna shida.
Nahisi hicho ndo alichokiona. I don't think she's comfortable enough kwamba eti wewe ndo wewe mke wa pili na nini. So
Na sorry hapo hapo nikuingilie.
Please don't do that.
Nikukatishe basi.
Hapo umemkatisha
Kialali.
Ila Frida, okay. Hivi unajua wanawake wanawadharau wanaume ambao wanajua wanapewa hela na wanawake kuendesha maisha?
Hata kama anaweza asionyeshe kwa kiwango kidogo, ila tu yule mwanamke wakiwa wanaendelea kuishi ndani ya nyumba, atamshushia heshima mume wake kwa sababu anajua hela anapoitoa.
Of course, you're right.
Yaani kwamba wewe unilishi, unihudumii, tunahudumiwa na mwanamke mwingine. So hata kwa mwanaume kuja kumsaidia kuwa ubaba bora ndani ya nyumba, aachane na hizo, aachane
Ngumu.
Yeah.
na mambo ya hivyo, atakuja kumvunjia tu heshima huko mbeleni. Yeah.
Sahihi. Mimi binafsi pia siko mbali sana na Vido Vidox kwa sababu kitu cha kwanza mimi ambacho namshauri wewe bwana, kwanza anatakiwa ajue kichwani kwake kwamba haijawahi kuwa njia sahihi kutegemea fedha kutoka kwa mwanamke ili yeye aendeshe mambo yake. Njia sahihi ni kwamba mwanaume ndiye provider, anatakiwa afight, atafute fedha kwa utaratibu ambao unakubalika kama mwanaume. Hiko ndio kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukijua. Kwa hiyo mpaka hapo alipofikia tayari amekwisha fanya mistake mbili tofauti. Kosa la kwanza ni kuishi kwa kutegemea fedha za mshangazi. Hiyo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ni hiyo situation ya mke wake kufahamu taarifa zinazohusu huyo mshangazi. Kwa hiyo hayo ni makosa mawili tayari ameyafanya. Na namna ya kujaribu kuyatatua kwa mtazamo wangu, kwanza ashuke tu chini, azungumze na mke wake, amueleze situation halisi kwamba nafahamu kuna 1 2 3 umekifahamu, ni kweli nilikosea, ili waombane msamaha, ajaribu kumaliza hilo na mkewe, na mwisho wa siku akubali kuachana na hiyo issue ya huyo mtu mwingine wa pembeni ambaye yeye anafanya kazi ya kuendesha familia yake. Kwa hiyo lazima kwa namna yoyote ile kuna kazi ya yeye kusimama kama mwanaume ambaye ni baba kwenye familia yake. Hiyo hatakiwi kuikwepa kwa namna yoyote, hata kama kuna ugumu kiasi gani, hata kama anapitia pengine situation ngumu kwa namna gani, ni lazima apambane, atafute fedha kwa njia ambazo zinakubalika, njia za kiume, sio kwa utaratibu huo wa kuhudumiwa. Kuhudumiwa manake ni kama yeye pia amejaribu kujiondoa kwenye position yake kama ndiye mtoa huduma, na yeye anachagua kutafuta namna ya kuhudumiwa kabisa, kwa sababu
Mpewa huduma mkuu.
yani kwa kifupi yeye anachotakiwa leo akubali kupokea haya maneno magumu kwamba alichokifanya ni uzembe wa kiwango cha juu sana, ni kuidhalilisha mno kambi ya wanaume. Kwa hiyo kwa sababu hizo anatakiwa ajutie kwa kiasi kikubwa sana.
Naomba niulize kidogo swali. Ni kwamba jamaa anakuaga anahudumiwa na wewe mwanamke au ni mara moja tu nimewahi kutokea?
Sasa kama ameshasema ni mshangazi, manake ni mshangazi wake huo ambaye yuko nao. Unawezaje kusema anahudumiwa mara moja?
Inaweza ikawa mshangazi in terms of age. Inawezekana yani anatembea na mtu ambaye kidogo amemzidi umri. Sio lazima awe mshangazi kwamba ni mshangazi anayetoa hela.
Sikasema hapo. Kasema hapo amemzidi umri
Inaonekana ni amemzidi umri, elimu na fedha, amesema.
na fedha.
Kwa hiyo amekuwa akimsaidia pesa.
Yes.
Okay.
Sasa
Na si wanasema kwamba mke wake anavaa vizuri, anatoka out.
kwa hiyo sasa
Kwa sababu ya hiyo pesa ya huyo mwanamke mwingine.
Afu
yeye afanye afanyavyo, apambane tu kuplay part yake kama mwanaume, ajishushe, amalize hayo matatizo.
alafu si tunavyojua wanawake wana wivu. Yaani hata wewe mwenyewe anasema sijui mimi nampenda mke wako sijui nini, huenda tu amekubaliana na hali kwa sababu ya mahitaji yake yeye au huyo mwanaume kwa hivyo sasa. Ila huenda ni mtu mwenye wivu, saa nyingine hata mumeo huyo.
Kuna umri wivu unaacha. Mimi mwenyewe siku hizi sina hata wivu tena. It depends.
Lakini kiuhalisia tu unaona kwamba asipoiona leo atakuja kuiona hata mbeleni. Yaani kwamba hawezi, kuna muda tunasemaga hapa wake wenza wale wanaolewaga wawili watatu according na dini inavyotaka.
I get it. You're right.
Ila bado kuna muda wanavutanaga wenyewe kwa wenyewe. Huko umeenda umelala siku nyingi, au huko umepeleka kijora, huko hujaleta.
Ya kabisa kabisa.
Sasa hao ni halali na wanakuwa hivyo sembuse hao wengine.
I get it. You're right.
Ndio unaweza kawa hata huyo mwanamke mwingine kweli asiwe na shida, ila mke tu akawa na chokochoko ya kwamba inafika point yani anataka sio wewe unatumia hela, ngoja tukukomeshe. Kama leti hela leo hakuna kwenda. Sasa ikawa too much, afu ile ikafika point akachoka. So haina uhalali, haina utamu, haina lolote. Mwanzoni wanaweza wakaiona nzuri, ila mbeleni ina madhara.
Lakini pia umeongea vizuri sana maprofesa watatu wa saikolojia ya kitaa. Lakini pamoja na mengine yote, kuna kitu pia inabidi wakifanye, kuwekana chini na kujua kwa uwazi kabisa tatizo lilianzia wapi, changamoto ni nini, na namna ya kuiface hiyo changamoto.
Tatizo la
Sasa hiyo ngumu.
tatizo lipi hilo?
Tatizo la sasa hapo wa discuss tatizo la kwa nini ana mahusiano na huko.
Ni ngumu vipi? Mke.
Au kwa nini anapewa hela? Tatizo lipi hasa?
Hiyo Jamaa aombe radhi tu. Sababu hakuna ambacho kinachompa uhalali wa hivyo bwana, kwa sababu mimi ndo niliona nitafute mshangazi.
Jamaa ndio kweli. Yani hakuna uhalali. Yani hakuna uhalali wa kuchepuka au kufanya ambacho wanakifanya jamaa sasa hivi.
Yeah.
Lakini pia kama wanataka mahusiano yao yawe mahusiano yenye, wanasema nini, yenye afya, si ndio?
Afya.
Lazima wakae chini wajue tatizo lilianzia wapi. Kwa hiyo wewe umekuwa na wewe mwanamke kwa sababu ya shida ya pesa tu au unampenda kama ambavyo amesema Vido. Ehe, ili pia hata kama huyu mwanamke au mwanaume wanataka sasa, okay, tumeamua tunaendelea na ndoa yetu, tunataka kuziba palipovuja, kuna attachment ambayo inatusaidia kutupa mwongozo kwamba okay, chanzo kilikuwa ni hiki. Basi kama ni hivyo, kama ni kutafuta hela, basi utafute hela kwa namna nyingine.
Kama ni upendo basi
Unateseka.
Sana.
Kuna muda unaona kama unarudi kuteseka na shida afu ndo, lakini ni bora kuliko hii wanaoitaka. Ni bora zile shida zije, zinaweza zikawapa akili ya kujipambanua na matatizo yenu mlionayo kuliko kutegemea.
Unaweza kuta mwana akili yake imeishia kwa mshangazi.
Unajua hiyo situation ni utumwa.
Basi ndo amchague.
Yaani wewe unakuwa ni utumwa tayari. Utumwa wa fedha. Yaani una shida ya fedha, umekuwa mtumwa. Huna tena uhuru wako. Kwa kifupi jamaa ameuza uhuru.
Asema nyewe mmeifanya kama ameuza uhuru. Huyu jamaa alivyozungumza asingekutwa na mke ingekuwa utumwa wapi? Yaani inawezekana alikuwa na mipango yake na mikakati vizuri tu. Shida ni mke ameingia pale akagundua taarifa.
Hata kama asingekutwa bado ni utumwa, Frida.
Utumwa vipi?
Kwa sababu manake si una kazi ya kuficha. Yaani hiyo ni utumwa, una kazi ya kuhakikisha ukilala unakuwa makini ili wife
Asione.
Unafuta message.
asione.
Kuna muda kujiiba.
Ukiwa unakaribia nyumbani upige simu kabisa, bwana mimi ndo naingia nyumbani usinitafute tena. Huo ni utumwa. Yaani huwezi kuniambia mtu ana enjoy, yani kwamba ukifika karibu na home lazima upaki kwanza, unafuta SMS, unafanya kazi ya kutoa taarifa, jamani msinitafute tena ndo naingia. Sasa unaingia kifungoni wakati unaingia nyumbani kwako. Kwa hiyo ni utumwa, hauepukiki.
Sema mimi kwa mfano ndo ningepatana na wife, siku moja ningemuuliza tu, ulifikiria nini sasa kumwandikia yule mwanamke? Kitu gani
Wife ameona hela iliyopo haiwatoshi.
yani ulipata wapi wa ujasiri?
Kuna message moja, nawapenda sana, mtunze sana huyo mwanamke. Hata wewe ndo Frida ndo ule mwanamke vipi? Yaani mwanamke mwenzie anamsisitiza mume, hebu mtunze sana huyo.
Mkeo, yani. Imagine mchepuko kwa sababu huyu jamaa ameandika kwamba
Hiyo unalia kwa furaha, Frida.
Mimi kusema vya ukweli, niwe tu mkweli, inategemeana na niko na hali gani kiuchumi saa hiyo. Mimi hela yoyote nachukua. Kwa hiyo msiniamini kwenye hilo jambo.
Hivyo unasikia, unajuaga ile, unasikiaga ile wanasemaga mwanamke akimpenda mtu ajali chochote.
Msiniamini kabisa kwenye hilo jambo.
Huyo dada amempenda huyo mwanaume sio kwa sababu anapewa hela. Amevumilia shida zake. Amempenda mwanaume kwenye kile kiwango cha kwamba hata hizi shida zako niko na wewe. Sasa hayo mengine mwanaume kujiongeza akapata hela akaleta.
Lakini kama ulivyosikia jamaa anasema mwanamke wake anapendeza na enjoy, kwamba hamna shida hiyo unayohisi.
Cha kwanza kabla ya hivyo, kabla ya vyote, ina maana mwanamke alijua ukweli. Na I'm sure atakuwa alijua, si anaona maisha nyumbani, sababu yeye mwenyewe anasema mwanamke wake anajua hana kazi. Kwa yule mwanamke kitendo cha kumpenda akiwa anajua hana kazi ni alimpenda ya dhati. So kama uliweza kumpenda mtu ya dhati akiwa na lolote, hii ya kuleta hela haitokufanya umpende. Sana sana utaienjoy tu kwa sababu ni sehemu ya raha za kidunia, lakini baadaye lazima itakukereketa tu. Kwa sababu utajiuliza yani kwa ajili gani ungetafuta wenye hela, ila uko na yeye kwa sababu unaamini ya hilo.
You're right.
So itakukera kuona kama ni hela inakuweka, basi ngoja utafute mwenye hela ili ukakae huko kwa huyo mwenye hela ili uenjoy wewe na yeye peke yake kuliko huyu ambaye mnamshare.
Kwenye hii situation nzima, mimi yoyote anayesikiliza sasa hivi, inawezekana kuna mtu yuko, yeah, anapitia same thing. Yani hichi chote ambacho kinaongea labda ni kwa aina tofauti. Naombeni msikilize sana ya haya na video, kwa sababu mimi msikilize hata kidogo. Na ninawaomba wazi kabisa, ya haya video na Millard.
Na mimi Frida.
Wao kuna namna wameizungumza ambayo mimi kitu ambacho kinahusiana na hela kiukweli mimi sio mtu mzuri wa kusikiliza.
Kuamini.
Na mimi nani Millard, nitaka nimalizie kwa kusema hivi. Sometimes unapokuwa kama kweli unajutia, kuna makosa unayafanya ambayo unatamani siku moja ujirudi na maisha mengine yaendelee, uwe mtu safi. Inapotokea situation kama hiyo ya kufumaniwa, sijui na message na nini na nini, Ni kama vile yani usione hiyo mbaya. Unatakiwa uone kwamba umepewa starting point ya kurudi kwenye maisha mazuri, kwa sababu wakati mwingine sio rahisi sana, hata kama unajuta Vido, sio rahisi kumwita shemeji ukamwambia bwana, mimi bwana nilikuwa na kuchiti hivi na hivi, naomba radhi.
Of course.
Lazima kwanza itokee afumanie ili upate pa kuanzia kuomba radhi. Kwa hiyo jamaa amesharahisishiwa, amefumaniwa, yeye arudi tu kuomba radhi. Ndio maisha yanataka hivyo.
La kumsaidia la mwisho kabisa, kama litawezekana, anaweza akamwambia ule mwanamke ule mwingine, bana, hali imekuwa mbaya, mimi na yeye hatuwezi kuendelea, ila kama unaweza kunikopesha mtaji, kama linawezekana. Hebu subiri namalizia. Kama unaweza kunikopesha mtaji,
Jamani, msikilizeni video vizuri sana. Ndio,
nikaanzisha biashara, ila tukaekeana makubaliano, nikairudisha taratibu, ila kwenye upande wa mapenzi imekuwa mbaya. Kama wanaweza kumanage wafanye. Japo ni very risky.
Na mimi kama huyo mwanamke ambaye anatoa hela, hapana, nimekupenda wewe na huyo mke wako. Haiwezekani.
Kazi ipo.
Hiyo kwa kamera.
Na umemsikia anavyosema, ndio hivyo inakuwa, kwa sababu analipia penzi. Yaani yule akitoa fedha ni analipia penzi. Wewe sio mjomba wake, sio ndugu yake.
Ila idea ya Vido ngumu sana.
Ndio maana nasema kama ungeweza kumanage, achukue mtaji,
Yaani unamwacha afu unaenda kumkopa mtaji.
Eti, yani unanikopaje?
akafanye biashara, alafu akishamaliza kufanya biashara awe anafanya return ya kurudisha.
Vido ujasiri wewe unao kweli?
Sema lakini sasa unajua noma. Noma ni kwa sababu tayari hapo kuna mapenzi ambayo yameingia.
Ndio hicho nasema.
Ambayo sasa hii inakuwaje? Yaani kwa mfano utakuwa unamwaga mke wako kwamba okay bana, naenda kurudisha kupeleka rejesho.
Mfano ni hivi.
Kwa Amina.
Okay.
Na anamjua Amina shughuli yake.
Yaani hiyo video ngumu.
Kwa sababu mke wako ameweza kujua na akamuomba yeye fedha. Ndio maana nikasema hii inahitaji iwe level nyingine, watu ambao wanaweza kumove on, wanaweza kuwa serious na wakaheshimiana. Mke wangu hatuna hela, mimi huyu namwambia ukweli, sitaweza kuendelea naye, ila kama kwa sababu yeye anaonyesha anakupenda, ina maana hapendi wewe na shida, nitakutunza vipi bila hela? Anikopeshe mtaji, nifanyie biashara, then nitakuwa namrudishia fedha ambayo nitakuwa naitengeneza kama faida kwenye ile biashara. Alafu baada ya hapo hilo ikiisha itakuwa limeisha. Kwa sababu gani?
Umeniona mimi charity work.
Yaani hiyo inabidi nyinyi watatu muwe ni kikundi cha malaika.
Mkiona mpaka mmeweza mkiona
Mke malaika, wewe ni malaika, na huyu mshangazi naye awe ni malaika wa kiwango cha juu.
I agree.
Kuna watu wengine wanaweza, kuna watu wengine wana mioyo safi, huenda yule mwanaume alivyokuwa anaishi naye alikuwa anafurahia kiasi kwamba hapendi kumuona yule mwanaume ana shida. Kuna watu binadamu wa hivyo.
Lakini sasa akimwacha si kweli yeye atakuwa hana shida.
Na ndio maana huyu mwanamke alikuwa na uwezo wa kusema mpe mke wako.
Yaani mimi napenda wewe usiwe na shida ukiwa na mimi.
Ndio.
Kama uko na mimi utachakaa mpaka uzimie. It's not my business.
Na kuna watu wa hivyo pia ya. Kuna mtu mmeachana, ajali. Yaani wewe la baya lako lako.
Of course.
Kwa hiyo nimwambie jamaa pia asiuache ushauri wa Vido wa kukopa mtaji.
Yaani beba vyote.